Mwanantala kutoka Dar es Salaam kwa ufunguzi wa mchezo huo wa baseball ambao mimi ndio ninaucheza sasa hivi. Sasa tunaangazia ligi kuu ya soka ya Vodacom Tanzania Bara ambapo miji sita itakuwa kwenye shughuli pevu, ambapo Azam FC watakipiga na Simba kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tayari tambo na majigambo zimezidi kutawala. Nasubiri dakika 90 za mchezo huu hapo kesho. Kwa undani na wakina kabisa, Jacob Marcus Muntali anatuarifu zaidi.
Jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Taifa, wenyeji wa mchezo huo na vinara wa ligi kuu FC watashuka dimbani kuonyeshana kazi na Simba, huku wanalambalamba hao wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo wao wa mzunguko wa pili msimu uliopita baada ya kufunga mabao 2-1. Timu hizo ambazo zinadaiwa ni maswaiba. Mchezo huo utakuwa na umuhimu kwa kila upande, Azam akipania kuendelea na rekodi yao ya kutopoteza mchezo tangu ligi hiyo ianze, nao Simba wakiwa na kiu ya ubingwa wa ligi hiyo baada ya kusotea kwa misimu mitatu. Kule Mkwakwani jijini Tanga, Yanga ambao wapo vizuri kiufundi msimu huu watakaribishwa na maafande kutoka kambi ya Kabuku Mgambo JKT ambao wametoa kauli ya ushindi licha msimu uliopita kuchapa mabao 2-0. Hata hivyo, wenyeji hao wa mchezo watalazimika kukaza buti kutokana na msimu huu kutoonyesha makali yoyote. Mjini Shinyanga kutakuwa na uhondo aina yake kwa wapinzani wa mkoa huo Stand United watakapokaribisha Mwadui FC. Timu hizo zimekuwa na upinzani kutokana na kugawana mashabiki. Toto African wamefunga safari hadi Ruvuma kucheza na wana Lizombe, timu ya Majimaji ambayo mara nyingi nyumbani inatoka na ushindi kuliko michezo ya nje, huku Mbeya City baada ya kulimarisha dawati lake la ufundi watakuwa nyumbani kupambana na Mtibwa Sugar. Kagera Sugar ambao msimu huu wamekuwa na mwendo kama mgonjwa mwenye homa za vipindi wataumana na Ndanda FC kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora.